Amebaini ujenzi hafifu wa kituo cha afya cha Ndago. Katika ziara yake mkoani humo, waziri mkuu amekagua miradi mbalimbali ya kimaendeleo na ya kijamii, na pale alipobaini udhaifu katika utekelezaji wake alitoa maelekezo. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya ukaguzi wa kituo hicho cha afya alipata fursa ya kuzungumza na wakazi wa kata hiyo ya Ndago.
Nataka niwaambie, nimepita maeneo yote, nimeridhika kuona vituo hivyo viko safi, vimekamilika. Hapa wamenikasirisha. Nilipoingia kwenye jengo hili nilidhani la zamani, kumbe ndio jengo jipya. Yaani unamleta waziri mkuu kuja kuona jengo jipya hili lina rangi mabaka kwa mabaka, huku rangi nyingine, huku rangi nyingine, huko ndani kumegongwa, huko ndani hata kueleweki. Huu ni uharibifu wa fedha. Rais ametoa hizi fedha kwa ajili ya wananchi hawa. Hapa mimi nina hadithi nyingi, hakuna fedha yetu haijatimia.
Kutokana na kutokuridhishwa na ujenzi wa kituo hicho, Waziri Mkuu Majaliwa akamtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Iramba kuelezea kiasi kilichobaki kati ya shilingi milioni 400 zilizopelekwa katika ujenzi wa kituo cha afya cha Ndago, huku mkurugenzi huyo akisema hakuna kiasi kilichobakia.
Na sisi tumesema lazima ujenge jengo la mapasuaji. Unaanza kulipeleka kwenye jengo la zamani. Mimi nataka jengo jipya, maanake hamjajenga. Fedha ya jengo la mapasuaji ziko wapi? Kwa sababu pale kwenye majengo yale kuna la mapasuaji, kuna vipimo, kuna wodi ya mama na mtoto, lazima yawepo. Mnataka niyaone, unanipeleka kwenye jengo la zamani, na wewe unajua mimi nataka majengo mapya yale ya milioni 400. Hilo jengo jipya la mapasuaji halipo, fedha yake ipo.
Pia Waziri Mkuu alikagua wodi ya kulala wagonjwa katika kituo hicho. Katika kuunga mkono serikali kuwahudumia wananchi, mbunge wa jimbo hilo Mwigulu Nchemba alimweleza Waziri Mkuu kwamba alichangia mifuko 400 ya saruji na wananchi wa kata hiyo walichangia mawe na ujenzi wa msingi.